Habari Tanzania, habari Dar es Salaam, habari popote pale mlipo. Kwa majina naitwa Lucas Lloyd Sanga, ni msimamizi mkuu wa channel inayokwenda kwa jina la Sanga Media TZ. Niko mbele yenu hapa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Watanzania wote kwa ujumla ambao mmekuwa mkitusapoti kwa kila namna, kila tunapojaribu kujikongoja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mapokeo yenu yamekuwa ni makubwa. Kwa maana content zetu ambazo tulikuwa tukiziandaa, ukipita katika akaunti yetu nadhani hakuna content yote ambayo kwamba ina mtu yani ambayo haina view hata mmoja. Kwa hiyo kama kila content ambayo tunaweka na tayari kuna baadhi ya watu ambao wamepita tayari kwa ajili ya kuview, yani hatujapata view ambayo ni zero. Hiyo inaleta mwanga fulani kuonyesha kwamba tayari tuna watu ambao tayari wako nyuma yetu na wanatufuatilia. Hivyo basi nikiwa kama msimamizi mkuu wa Sanga Media TZ, nataka niwaahidi wa Tanzania, mwaka unaenda kuisha, tumalize salama, tunakwenda kupinduka mwaka mwingine mpya, na waahidi kuja na vitu vingi vingi mno ambavyo ni vitu vya kisasa zaidi. Vya kisasa kivipi? Namaanisha kwamba Mwenyezi Mungu akitupa uzima na afya, akitupa kibali cha kuendelea kupumua bila kulipa kitu chochote kile, huwa tupo kwenye maandalizi ya kuandaa vifaa ambavyo ni bora, kamera bora, vifaa bora, lakini pia kuandaa ofisi kwa ajili ya kufanya content zetu. Hivyo basi niko mbele yenu hapa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Watanzania wote ambao mlikuwa mkipita kwenye chaneli yetu kusubscribe, kulike, kucomment. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu. Chaneli yetu ni mpya, ina takriban mwezi mmoja na wiki moja mpaka saizi, lakini ukiangalia ina zaidi ya view 15,000. Ukiangalia subscribe wapo kama 200 kama na 200 kama na 50 hivi au na zaidi. Kwa hiyo hiyo inatupa mwanga au inatupa nguvu ya kwamba tuendelee kupambana zaidi na zaidi, kwa maana kwamba ni mapokeo yenu yamekuwa ni makubwa sana tena sana. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila bila kushukuru ndugu zangu timu nzima kwa ujumla ambayo imekuwa ikinisupport, kwa maana kuna muda mimi na ratiba zangu na plani, lakini wakati huo pia na nyie ndugu zangu ambao mnanikimbia kwenye changamoto zangu, na nyie pia mna ratiba zenu mmeplani, lakini mnapoona tu simu yangu, ndugu zangu mko wapi, kuna moja mbili tatu, mnaacha shughuli zenu mnanikimbilia, tunaingia location, tunafanya vipindi, vitu kama hivyo. Kwa shukrani zangu za dhati zimfikie ndugu yangu Sylvester John Luma, lakini pia Karim Mkali, bila kumsahau MC, Bwana Stanley, shukrani zangu za dhati sana zikufikie ndugu yangu, bila kumsahau Shekiba, lakini tuna mdogo wetu mwingine anakwenda kwa jina la Patrick Luma. Bwana mdogo wangu pole sana kwanza umepata changamoto za hapa na pale, uongozi mzima unatambua changamoto zilizokufika. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu mdogo wangu ulikave, baadaye urudi katika majukumu yako ya kila siku. Taasisi ya Sanga Media TZ bado inakutegemea mdogo wangu, bado inakuhitaji ulikave. Kwa hiyo bado tunakusubiria kaka zako, tupo tunakusubiria, Mwenyezi Mungu akusimamie. Kwa hiyo kwa ufupi ni timu yangu kwa ujumla ambayo imekuwa ikinikimbilia. Mara nyingi mmekuwa mko na changamoto zenu zingine, lakini mkiona simu yangu, mkiona missed call zangu, mkiona message zangu, mnaacha mambo yenu na kuanza kunikimbilia haraka sana kuja kujua ndugu yetu katutafutia kitu gani. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, na waahidi mambo mazuri mengi yanakuja, mambo mazuri mengi mengi mno yanakuja ndugu zangu. Kwa hiyo nawaahidi, nipo kwenye kuboresha vifaa vya kisasa, kuandaa ofisi ambayo itakuwa ni ya kisasa. Kwa hiyo lakini nyinyi ndio ndugu zangu, yani bila nyie mimi siwezi kufika hapa nilipofikia. Kwa hiyo nawapenda sana ndugu zangu Watanzania wote kwa ujumla. Tunaomba muendelee kutufuatilia, mambo mazuri mengi mno yanakuja ndugu zangu. Tuna vipindi vingi ambavyo tumevifanya, vipo store tu vimekaa. Kwa hiyo baada ya mwaka huu kupinduka tutaanza kuachia bumper to bumper. Kwa hiyo Sanga Media TZ inapenda kutoa shukrani zetu za dhati. Nawapenda sana ndugu zangu, nawapenda Watanzania, napenda wana Kinyamwezi ambao mnatukimbilia, mna subscribe, mna like, mna comment katika channel yetu. Naomba muendelee kufuatilia na msisite pale mnapokosea tuambieni, kwa maana sisi ni wachanga katika tasnia hii ya habari, ni wachanga mno, kwa maana kwamba ni wachanga, kwa maana kwamba hata vifaa vyetu vyenyewe tunavyotumia ni vifaa ambavyo ni hafifu, lakini nawaahidi mwaka unapoenda kupinduka tunaenda kuwa na kila kitu cha kisasa. Tunaenda kumiliki vifaa vya kisasa, tukiwa tunamaanisha kwamba kamera za kisasa, bumu za kisasa, kwa vitu kama hivyo na kadhalika. Kwa hiyo Watanzania msisite kutufuatilia. Pale tunapokosea tuambieni, tupo tayari, tutapitia komenti zenu, tutajibu komenti zenu. Kwa hiyo tunawahitaji sana Watanzania, kwa maana bila nyie sisi sio kitu. Asanteni sana na msisite kufuatilia Sanga Media TZ. Shukrani sana.